Okay, dakika 90 zimekamilika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa na ndani ya ukumbi wa Tomu, na nipo na shabiki wa Yanga. Mchezo ulikuwaje? Umepoteza kwa goli 2.
Mchezo nimeuona mzuri sana. Simba ametuzidi kiungo cha katikati, wametuzidi. Hongera kwa ushindi bwana. Simba amejitahidi, wameondoka, wamepata pointi 3 muhimu. Dakika 90 bwana, mpira ndio ulivyo.
Unadhani wapi palikuwa pagumu kwa upande wa Simba?
Kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga?
Kwa upande wa Simba, kikosi cha Simba nadhani wamewazidi wapi?
Wametuzidi katikati kwenye kiungo na beki wa nyuma. Walivyotuzidi. Wametuzidi pale kwenye kiungo, wakatuzidi na beki za nyuma. Hongera kwa ushindi, hongera sana kwa wana Simba.
Wana Yanga, sisi tunacheza mpira 50 kwa 50. Ila sema sasa uzoefu wa mtu mmoja baada ya mwingine. Saido unamwona kitu anachofanya, unamwona Chama kitu anachofanya. Sawa? Haya, angalia watu wanakuja kufanya matokeo hapa. Alikuja kuingia mtu eneo Kinonga, wanawake mwamba watu wanakaba watu.
Okay, nipo na mwana Yanga ndani ya ukumbi wa Tomu. Umepokeaje matokeo, timu yako imeweza kupoteza kwa goli 2?
Game iliko sawa na Simba amedominate mpira, ameshinda. Lakini kwamba leo Simba lazima ashangilie kwa sababu mara mwisho kumfunga Yanga ilikuwa 2019. Of course mwalimu kikosi alivyopanga kuna 6 na 10, lakini baadaye alikuja kufanya hesabu game ilikuwa vizuri. Lakini kwa leo game ilikuwepo kwa Simba ameshinda.
Nimeumia sana leo kufungwa na mtani. Tumeingia kwa kujiamini, lakini awali ya yote tumekubali kupoteza pointi 3 muhimu.
Simba walianza kupata goli la mapema zaidi. Unadhani kikosi cha Yanga kiliingia kwa presha kubwa?
Yaani kikubwa mno, Yanga waliingia kwa kujiamini sana, wakajua mchezo huu wameuteka. Lakini awali ya yote tumekubali.
Nipo na mmiliki wa ukumbi huu, ukumbi bora kabisa kutoka hapa Yumwa. Labda tuzungumze na yeye machache kutokana na dabi ya Kariakoo. Labda kwa dabi ya Kariakoo unapata changamoto gani hususan inapofika wakati huu?
Kwanza nashukuru dabi hii kuweza kuisha salama kwa sababu ni siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa. Kwa kweli hapa kwenye ukumbi huu kwa Tomu nashukuru watu wanapaelewa vizuri, kuna TV kubwa, kuna viti vya kutosha, mashabiki wanapapenda na wanafurahia kuja kuona burudani. Kwa kweli changamoto zipo za kawaida tu za kibinadamu kutokana na watu wenyewe kugombana labda katika hali ya kuweza kubishana, lakini sio ugomvi wa kawaida. Lakini wanafurahia sana wanapokuja kuangalia mechi hapa mwanzo mwisho, kwa sababu kuna TV kubwa, kuna projector, kuna TV za kawaida, na nazidi kuwakaribisha waendelee kuja mahala hapa, ni pazuri mno.